Ati ni Kindiki alipita na dem na Riggy G. Hiyo bado ni ngoma tu.
Muongo wewe.
Wewe umepotelea hapa kunipiga lecture na huko kwenyu Murang'a pesa zinamwagwa.
Haya.
Hebu imagine kuwasikiza ni 3K.
Si tumebarikiwa?
What?
Si tumeombeo? Kompyuta inasema yes, no. Yes.
Jemo, wewe umepotelea hapa kunipiga lecture na huko kwenyu Murang'a pesa zinamwagwa.
Hata mimi wacha niende.
Harakisha, hebu imagine kuwasikiza ni 3K then kutembea nao ni thao 5.
Haya.
Wewe endelea kushangaa hapa na wenzako wanavuna almost 30K per day.
Si tumebarikiwa? Si tumeombeo?
Sana. In fact hata gazeti ya leo inafaa kusema pande hiyo mvua ya pesa inanyesha, cause pesa otas bana.
Sasa
Hiyo ndio shida yako sasa. Mimi niko hapa na kupeleka na rada, wewe unashinda hapa ukijiuliza maswali.
Kompyuta inasema yes, no. Yes.
Kuwa na msimamo bana. Uliniambia unajipanga uende, so harakisha usikose marupurupu ya rais.
Hata maji nimetayarisha. Hata taulo ndio hii.
Wewe fanya chap chap bana, ukirudi utanigawia hata kama ni 8K. Mimi siwezi enda hiyo rally.
Hai. Wewe ng'ombe wewe. Wewe mjinga wewe.
Apostle, jaribu kufikiria kidogo, hatuwezi enda huko wote. Wacha mimi nichunge area.
Peleka ujinga yako huko.
Hakuna ujinga hapo, haufai kutegemea CCTV. Mambo inaweza kugeuka upate umesafishiwa keja.
Ai, we.
Okay, sasa juu utaninyima hizo pesa, utazifanyia nini after umetoka hiyo rally?
Usiniulize maswali.
Hiyo ndio unasikianga watu wakisema characteristics of stingy people. Utakulaje hizo pesa zote peke yako?
Wewe usijaribu kuletea kisirani yako. Wewe fikisha hapo maswali yako hiyo.
Hata siamini after kukutolea form unaniruka sahi as if tulikuwa tumekosana. Sasa mziki imetokea wapi kwa mazungumzo ya pesa? Na kwanza hiyo wimbo inasema nini?
Ati ni Kindiki alipita na dem na Riggy G.
Yesu! What did you say?
Kindiki alipita na dem na Riggy G.
Wewe Omoshi unaongea nini sasa? Unajua heshima inahitajika.
Hiyo bado ni ngoma tu.
Ati umesema inaenda aje? Hatujaipata vizuri.
Ati ni Kindiki alipita na dem na Riggy G.
This life.
Enyewe Kenya kila mtu ni kisirani tu kivyake. Ama mnajua mwenye hiyo song at least niitafute.
Sijui.
Hapo umenificha cause wewe ulijulia wapi kwanza? Anyway, huyu msupa wanaongelea ni nani?
Hatujui huyo dem.
Tuchanue tujue huyu mrembo ni mgani.
Si ni Ruto. What? Si ni Ruto.
Sisi kwisha. Apostle, please come up again. Nataka kuconfirm kitu before kuharibike.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Jemo, kusema tu ukweli mimi siwezi dance wimbo kama hiyo.
Chai.
Ati Kindiki alipita na demu wa Riggy G.
Yes.
Koma kabisa. Hiyo mimi heri nisimame tu, siwezi dance, hiyo ni kukosa adabu.
Angalia hii fara. Unakataa kuruka na wewe bado ni mtoto mdogo.
Hapo nimekubali kukua fala, lakini siwezi lazimishwa kukua na tabia mbaya mimi.
Na ukifika hata 50.
Labda ndio nitadance cause kutakuwa na wimbo za heshima za kusikilizwa popote.
Ah, shut up wewe.
Mimi nakuambia ukweli, siwezi jiwaste ati na dance mbele ya watu. Hiyo itakuwa kujichafulia jina.
Hata hujafika ngapi na umeshindwa ku. Ai, we na kui.
Then kumbuka mimi nimeokoka, so nafaa tu kusikiza gospel songs peke yake.
Muongo wewe.
Ah, sasa pia wewe umeniboba na kwani kila kitu utakuwa against mimi as if wewe ndio mholy.
I'm 71. I can rebuke you whatever I want.
Siwezi endelea kutolerate hii mazoea yako, lazima unipatie respect anywhere we will meet.
I can call you stupid. Mjinga.
Sasa kwa nini unaniharass hivyo na wakati wewe ulikuwa kijana hakuna mtu alikutreat kama slave?
Mi baba yangu alikuwa anatupiga tu na anatuita majina zote.
Oh my God.
Oh, sasa kwangu ndio umepata fursa ya kuniendesha kama gari ya miraa as if mimi ndio nilitumana akutukane, si ndio?
Mimi sikubebelesi.
Na by the way, Jemo, tumeongea sana, kwani first lady ako wapi ama ako quarantine?
Oh, mama hajasalimia.
Imagine, ebu mpatie nafasi atusalimie na utuambie ulimtoa wapi, cause ni kama unamkazia sana.
Hii nilitoa hapa Masaini.
Sasa tuseme ikifika ni vernacular na kufunza Kimasai pia wewe?
Ajui hiyo hiyo.
Ajui aje tena na hiyo ndio lugha yake ya mama, ama yeye ni Bontao?
Huyu ni fara ya Nairobi.
Enyewe wewe ni fisi kweli. Yaani ulitoka all the way from Murang'a kwenda kuwinda huko Umasaini na vile wewe ni mtu wa Mungu.
Mambo ingine si ya Mungu. Ah, ni yako.
Uongo bana, lazima the provider mwenyewe ahusishwe ndio mistari flow.
Ah, wewe usilete Mungu hapo.
Jemo, wacha kujifanya hapa na hata wewe unaelewa tu vizuri, asipokuweko mahangaiko itakuwa mingi.
Wewe weka Mungu kwa sitting. Ingia bedroom, funga mlango. Tutaonana asubuhi God. I'm going to sleep.
Venye mi naona ni kama nitatembea huko Narok pia mi ninase kamoja nikalete Nairobi.
Wewe hey, utajua.
Apostle lazima niibe kamoja, kwani hujapata information ule wangu niliibiwa na mpango wake wa kando?
We mpango wa ndani unafanya nini?
Hapo sina uwezo, ule jamaa ako na pesa kama njugu.
Nani mkubwa, ni mpango wa kando ama mpango wa ndani?
Mambo na ukubwa hapo hakuna, mfuko ndio kuamua my friend.
Shut up.
Niko serious Jemo, pia wewe kosa pesa uone kama hautalala kama panga.
Naye miaka yote unajua ujinga yake, unajua amekunywa chai ama hajakunywa, unajua kimbelembele yake akiwa kwa nyumba.
Hi guys, I hope mko fiti. Ndio huyu mimi tena, I'm back. Thank you very much for supporting us. Tumerejea tena with a very entertaining episode. Leo ni siku mpya, as you requested, nimebring something new kama kawaida, ama vipi? So thank you very much for all your support. Thank you very much for those who are supporting us, for those who are sending in some advices, some comments, some requests. We appreciate. Ama vipi? So leo tumedrop something new. Hii ilikuwa request ya Masi, alikuwa amesema tumletee moja ya Jemo na Uncle Sam. So imefika, ama vipi? Pia wewe uko na nafasi ya kudrop in your request, kisha tuipitie pitie tukuletee video yako, and make sure unanitag ama unani highlight ndio comment yako ikuwe among the top ones. So thank you very much. Acha ni big up wase fulani hivi kadha wa kadha ambao wamekuwa wa loyal supporters. Ama vipi? Kuna Fei, kuna Frank, kuna Judy, kuna huyu jamaa anaitwa nani, anaitwa Kelvin, alafu kuna Moha, kuna Faruk, alafu kuna kama kawaida Njoro, nimekucheck check, alafu kuna Elvis, alafu kuna huyu anaitwa nani, anasema anaitwa nani, man what? Man J. Oh, Man J nimekucheki, welcome. Anasema yeye ni fan mpya, amependa episode ya leo. Thank you very much. Alafu wa mwisho kabisa anaitwa Jonte. Huyu Jonte ni loyal fan, ana make sure amecomment hata kama sio kurequest, ana drop in hata kama ni sticker. Thank you very much. Tupatane kesho in our next episode. So kesho nita bring in ya Uncle Sam akipelekana teketeke na Riggy G, ama vipi? So wale mmerequest walete ya Riggy G itakam, alafu kuna wale pia wamerequest walete ya Muturi itakam, alafu the last people naona wamecomment sana, wanauliza tuwalete ile ya demo wa Facebook. Hiyo itakam cause naona watu wengi wameulizia. So wacha tupatane kesho in our next episode. Make sure you subscribe, you like, you comment and you send your request ndio tusonge pamoja. Goodbye, let's see each other tomorrow.